Habari mabibi na mabwana, ni ule wakati wa kufuatilia masomo kwa yule ambaye anataka kutazama masomo kwa umakini mkubwa. Basi kwenye simu yake anapaswa tu kuandika Jadi Yetu endapo unataka kutazama masomo mbalimbali ikiwemo maandishi na masomo mengi mbadala. Utayapata masomo yote yanayofundishwa humo katika asili na jadi. Na pia usisahau neno kusubscribe, kwa maana kusubscribe ni kujiunga tu, kwa maana kujiunga na masomo ili yatakapokuja ima yatakapowekwa yakufikie kwa wakati. Utatazama chini ya simu yako pale, utaona kuna kineno hicho kimeandikwa kwa alama nyekundu na kitu kama kengele hivi na nini, basi vile vinakusaidia wewe kuweza kujiunga ili kuyapata masomo mazima na kuweza kushare kwa mtu mwingine na kucomment pia, kwa maana kucomment ni wewe pia kuweka fikra zako. Somo hili ni rasmi na limejikamilisha kwa ya kwake, ila unaweza ukazungumza umelionaje, likoje, kwa namna ambayo masomo yanaendelea kwa watu. Karibuni sana. Habari za leo kwake kwa waume, ni wakati sasa wa kuendelea kujua maadili ya kuandika kwa maana ya masomo yetu, nini ambacho kinatupasa kwenye uandikaji. Na hii ndo misingi ya mtu anayetaka kujua kuandika na namna zake, ili uwe fasaha kwenye kuandika, mtu akuelewe vizuri umeandika nini kwenye kamusi yako hii ya Kibantu. Inakubidi unakwenda kwenye misingi hii, utaona tunakwenda vizuri. Kwa sasa tuko kwenye somo ambalo linaitwa NDUNGULILE. NDUNGULILE ni somo ambalo linazungumzia kitu ama neno linalovutwa. Kuna maneno yanavutwa ambayo nitaenda nayo kwa mfano halisi, ambayo tutakwenda sawasawa na hatua hiyo. Mfano nikiandika hivi kwa lugha yetu ya Kiswahili nimeandika neno sana. Sana. Sana ndo inaandikwa hivi. Lakini ninapoweka alama hii, hii sana inavutwa, inakuwa sanaa. Hii mwanzo ilikuwa sana, ikiwekewa alama hii kwa juu, kwa maana hii alama kwa ukubwa wake inakuwa tu ni kama hivi, unaiweka kama hivi. Kwa hiyo unaiweka juu ya herufi inayovutwa, ima ile herufi ambayo ndio sababu ya kuvutwa. Yote nitaitolea mifano hapa na mtaona vizuri. Hapa nimeanza na sana ikiwa haina hii, nakuja inaitwa sanaa baada ya kuwa na hii. Hii inakuonyesha neno lile linalovutwa ndio linawekewa sababu hii kwa juu. Mfano labda unaandika, labda hii umeandika ni kofi. Hii ni kofi. Lakini ukiwekea hivi Ile alama yetu ile ukiwekea hapa kwa juu, hii inakuwa kofi, inakuwa sio kofi. Kuna tofauti kati ya kofi na kofi. Kwa hiyo ukisema kofi maana yake umevuta. Somo hili la NDUNGULILE ndio linatufahamisha nini ambacho kinakwenda kwenye sawia zake katika somo. Mfano neno hili ni neno mka. Mka. Ukiwekea hatua juu ile alama yetu hii inakuwa mkaa. Tofauti ni hizo. Hii ukitoa hii inakuwa mka, ukiwekea hii inakuwa mkaa. Kwa hiyo tunachojifunza ni alama hii, na ndiyo NDUNGULILE. NDUNGULILE ni hii alama ambayo ndio inatuambia neno unapotaka kulivuta moja kwa moja, lile neno lina sababu ambayo inatazamwa, ile herufi inayovutwa ndiyo inayowekewa hilo neno kwa juu, inawekewa hii alama kwa juu. Nitaanza, tazama hiyo, ninakuja kwenye kalamu zangu, labda niseme hii a, nina lengo la kuiongeza ili irefuke. Ukiona nimeandika hivi, hii ni nita. Ukitoa hii, mfano wake hivi nita, alafu nakuja no, nikiandika hivi nakuwa nimeandika nitanza. Tusikie namna tunavyotakiwa kutamka nitanza hii. Ukisema nitaanza, hii a maana yake umeivuta. Kwa hiyo unaiwekea ile alama yetu ya NDUNGULILE, unaiweka juu ya ile a. Kwa hiyo mtu akikuandikia hivi anakwambia nitaanza. Kwa hiyo unakuta mta unakuwa hivi, si ndio? Hii ni mta. Ukiweka hivi, hii inakuwa mtaa. Umeona? Somo la NDUNGULILE ndio linazidi kwenda linatuambia hivyo. Ukiandika tu hivi, hii inakuwa ta. Ukiweka ile NDUNGULILE kwa juu, hii inakuwa taa. Yaani sisi hatuweki herufi mbele hizi a, labda ziwe mbili tatu na kuendelea. Sisi kwenye Kibantu hatuko hivyo. Kwa hiyo sisi tunaweka tu alama ya NDUNGULILE. Alama hii ndio inatuonyesha kwamba hilo neno limevutwa mara moja, mara mbili, mara tatu. Ikiwa ile ya kelele kabisa kupitiliza, nitakuonyesha hapa. Nitakuonyesha ambayo inavutwa sana kupitiliza. Vyote somo la NDUNGULILE litakwambia. Mfano tunakwenda kwenye neno e. E ni hii. Ukiweka hivi inakuwa ni e. Ukitoa hii NDUNGULILE inakuwa ni e. Ukiweka hii inakuwa ni e.
Hata kama ni a, inakuwa ni a. Unaona? Mfano kama unaweka hivyo, labda unaweka hivyo a, lakini ukishaweka hivyo hii inakuwa a, e, i. Unaona hiyo? Kwa hiyo hapo umeivuta, kwa maana inakuwa sio a iliyojitegemea, a inakuwa ni a. Kwa hiyo ikishakuwa a, kuna sababu ya a mbili kwenye a moja. Sasa sisi zile a hatuweki mbili, tunaweka NDUNGULILE, tunaipata ile inatoka kuwa e, e. Kwa maana watu, mwitikio wa barani Afrika, watu wengi hupenda kuitikia hivyo. Ndi e, e, maana yake kakupongeza ima kakusapoti kwenye hilo ambalo ulikuwa unasema. Kwa hiyo yote hii inakuja sasa inatuonyesha mfano sasa ile ndefu ya makelele unakuja unaiona hapa hapa, si ndio? Unaiweka ni hii NDUNGULILE na vidosi vyake, si ndio? Hii NDUNGULILE inakuwa na doti 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaani unapoweka hii NDUNGULILE na vidute sita vimevyokwenda mbele, hii inakuwa ni kelele iliyopigwa kwa muda mrefu. Mtu kashangilia labda mpira, inakuwa ndefu zaidi. Lakini kwetu sisi ni sita tu, lakini inajumuisha ziwe ndefu unavyojua wewe. Ukitaka kuvuka refusha unavyotaka. Mfano wa Bantu wanapenda kusapotiana, kuna heko na heko, afu na kuna heko. Zikoje hizo? Unaona, unakuja kuzijulia hapa kwenye somo zima la NDUNGULILE. Kwa hiyo ukija hapo unakuja kuikuta hii ni heko. Mtu kakwambia heko mwalimu, heko fupi, unaiwekea ile, unaona ile NDUNGULILE nakwambia heko, ina maana humo kuna kama o tatu au nne mbele, heko. Lakini ikishakuwa heko lisali moja, mtu anapiga tu kelele. Maanake sasa hapa unamwekea moja, doa moja, 2, 3, 4, 5, 6. Hapa umepiga kelele kupita kiasi. Umeona eh? Hizi doa zikifata zikawa sita, maana yake umeshangilia kitu, iwe kushangilia ima kuzomea, vyovyote. Oh, umezomea. Umeona? Kwa hiyo somo hili linakuonyesha namna ya matumizi ya kuandika vitu. Kwa hiyo kuna kuvuta kwa muda mfupi ambako ndio ukiweka hii inakwambia ni kitu umekivuta pengine cha o 3, 4, 5 ambazo umezivuta pale mbele. Alafu kuna ambao umesema heko, yani furaha imekujaa, umeitikia ile heko, lakini ndefu sana. Ile unaweka sita tu inajumuisha heko zote hizo utakazozifanya. Lakini ukitoa hizi inakuwa ni heko fupi, inakuwa na hii. Ukiitoa na hii kabisa inakuwa heko, haina mvuto, kwa maana haina kuvuta hapo. Hii inakuwa tu neno heko, alafu kuna heko, alafu kuna heko.
Naeleweka vizuri kwa washangiliaji wa timu mbalimbali wanajua kitu hicho. Kwa hiyo ikishakuja kwenye kuandika sasa, kwenye Kibantu celebri, kila mnachokifanya kwenye vitendo vya matamshi huku vinapata maana ya kuandikwa na ndo ufasaha wa lugha zetu. Kwa hiyo niendelee tu kuwashukuru watu wote ambao tumeendelea kulifuatilia somo la Ndungulile linatuambia nini, na hiyo ndiyo mantiki ya kuandika na sharti zake ili uweze kuandika kitu fasaha. Asanteni.
Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, yamesemwa mengi kwenu we museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa kwenu we. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa kwenu we. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, yamesemwa mengi kwenu we museme na watoto zenu. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, yamesemwa